Habari ndugu zangu, leo nimeamua niwaonyeshe hii video, tupeane elimu kidogo, ili kila mmoja anapokwenda kwenye nchi za watu awe kidogo anauelewa, maana elimu ni kila siku tunajifunza. Mfano, nchi ya China imeendelea, ina mabarabara mengi sana ya chini na ya juu. Mara nyingi barabara za chini yanapita yale magari makubwa makubwa, malori, manini na mabasi na hizi gari za express mara nyingi nyingi zinapita chini, zinazobeba mizigo labda ya kutoa hapa kama bagi 10, 20 alafu zinapeleka cargo fulani, mara nyingi hizo zinapitaga chini. Ni mara chache sana kupita njia za juu. Hizi njia za juu taxi zinapita na watu wanaosafiri kawaida, wanao drive wao wenyewe kama familia na kama watu wanakwenda mkoa fulani. Sasa watu wanavyoita gari kwenye simu zao, siku hizi wengi wamekuwa wanaita gari kupitia Alipay. Sasa changamoto inayojitokeza au inayotokea ni pale Mtanzania au Mkenya au nani, sana sana hizi kesi nimezipata kutoka kwa Watanzania, anakupigia simu kwa sababu wao wanakuwa hawaelewani lugha, au madriver taxi mara nyingi hawaongei Kiingereza, hawajui kabisa. Wao wanaongea either Cantonese au wanaongea Mandarin. Kwa hiyo wao wanaongea kilugha chao tu Kichina. Sasa mtu anaita gari, anapokwenda kushuka kule, mfano alikuwa ameita gari, imeonyesha mpaka anafika pale labda ni RMB 50 au 100 au 200, inategemea na yeye umbali anaokwenda. Lakini anapopita Mchina njia za juu, hizi njia za juu zinalipiwa. Kama ulikuwa umeita 100, umeenda kufika yeye, kwa sababu ukifika hachukui ile pesa mkononi, inatakiwa ulipe mle kwenye system, kama tu tunavyoita hizo Bolt huko Bongo, Uber zote tunavyotumia. Kwa hiyo ndio hivyo, ikifika pale yeye anakuongezea ile hela aliyolipa njiani. Kuna mageti kama unaenda airport, mara nyingi kuna wale wanachaji kama RMB 5 mpaka 10 RMB, lakini mfano unaenda Foshan au unaenda Shenzhen, inategemea umeenda wapi, lakini mkafika sehemu akalipia hiyo pesa aliyolipia, wewe ndio unayelipa. Hata kama alikuwa anakupeleka airport au amekutoa airport kukupeleka kwako, kupeleka kwenye hoteli, hiyo pesa ni juu yako wewe mteja. Si unaona tunafurahia kwamba wenzetu wamejenga bana mabarabara juu chini, wapi flyover kama zote hizo flyover zinalipiwa. Kwa hiyo unavyoita gari ujue hivyo, na usije ikatokea wewe umepanda taxi halafu akakwambia lipia hiyo pesa, ukawaka, mara unataka upigane naye, mara unaanza kuvutana, maana kuna siku mtu anakuwa na mudi tu mbaya, lakini ukiwa hata kama una mudi yako mbaya, jaribu kujicontrol, kwa sababu huko ndani ya hizo gari kuna kamera. Wao kwa sababu wanajua kabisa kuna kamera na anataka asionekane yeye kama ni mkorofi, atakwambia lipa pesa kadhaa, maana unaweza ukalipa kwenye, mara nyingi ukiita kwenye simu ni lazima ulipe kwenye simu. Kuna wengine una bargain naye kwamba unamuonyesha ile kadi yako unakokwenda, unamwambia mimi nakwenda hapa, unamuonyesha, anakuandikia labda 200 au 300. Ukifika kule hakikisha unamlipa hiyo hela, usije ukafika kule au ukataka kumgeuka. Endapo atakuongezea hiyo 220 au 10, yani hiyo uelewe kabisa ni kwamba amekuongeza ni pesa ya kwa ajili ya hizo njia za juu. Usije ukapani ukamwambia mbona wewe tulikuwa tumeelewana 200 au tulikuwa tumeelewana 300, unanipandishia, unataka kuniibia kwa sababu umeona mimi ni foreigner. Hapana, msikilize na yeye, msikilize akwambie kwamba tulipita sehemu fulani nikalipia hii, kwa hiyo inatakiwa wewe ulipe. Kuna wengine ni wastaarabu, ukifika anakuuliza, je, hapa utalipa wewe au nilipe mimi alafu utanilipa baadaye? Kama utakubaliana kwamba ulipe wewe mwenyewe, anakwambia fungua Alipay yako kwenye kodi pale. Wale watu wa pale kwenye sehemu ambapo mnapita kulipia wanakuskani wewe. Wakisha kuskani gari yake inaruhusiwa, mnaendelea na safari. Ehe, kwa sababu hizi njia zinalipiwa, maana yake hiyo pesa inayolipwa hata siku njia imeharibika inakuwa kuna pesa yake kwenye mfuko inajitegemea kabisa, sio kwamba njia inayounganisha fulani kwenda upande fulani imeharibika waanze kusumbua sijui serikali au kufanya nini. Wao hiyo mifuko yao wameiweka hiyo mifuko kwa ajili ya hizo njia. Kwa hiyo tujue hivyo, tusiwe tuna panic, tujaribu kuongea nao vizuri. Kama hamuelewani lugha, tumia translator, atakwambia vizuri. Sema kuna driver taxi wengine ni watata, ni watata kweli kweli. Yaani wewe ukimwambia hivi anakuwakia tu, wanakuwaga na wenyewe sometimes kama wamevurugwa, wapo tu kibao, lakini ukikutana na wa hivyo basi na wewe mwenyewe unatulia, unaanza unamwambia tuongee taratibu, tuelewane. Alafu kitu ambacho kingine waga wana win, hawakufungulii milango ya kwenye gari, yaani pesa yake ni mpaka utampa. Yaani kama mlielewana, unaenda kumpa keshi mkifika, analoki milango ya kwenye gari, hauwezi kutoka nje. Kwa hiyo ni maana yake lazima utalipa tu pesa yake, na ukifanya fujo huko ndani ya taxi kuna kamera kila sehemu. Mbele unavyotazama pale juu kuna kamera, kuna zingine wameziweka hata hapa nyuma, yani kile kiti anachokalia driver kwa nyuma unakuta kuna kamera na upande wa pili kuna kamera. Kwa hiyo ukijichanganya tu kila kitu kitaonekana. Kuna kitu kingine, mfano umeshushwa, umetokea airport, umeita gari, umeona kabisa ni kiasi fulani kwenye simu umeita, ikatokea yule driver amekuja kukuchukua kwenye point A akakukosa, akazunguka akazunguka. Kuna wengine waga wanawaongezea pesa. Haya, unaona njia za kulipia ni kama hizi hapa, unaona hapo hii hapa inapopita hapa hapo, umeona pale imeandikwa ETC. ETC manake yeye ana kadi, akipita tu hivyo gari na mskani, ile kadi inakatwa pesa moja kwa moja, alafu wewe utakuja uilipie. Tumeelewana?